Watu 5,000 wanaume, Yesu hakuwa na mic pale. Lakini tunajua kabisa katika mikutano yoyote wanawake wanakuwa wengi. Kwa ina maana wanawake wanaweza kama 6,000 na watoto. Kwa ina maana kuna jeshi la watu zaidi ya 10,000 na Yesu aliwahubiri bila mic. Lakini sisi tunaona muujiza wa mikate na samaki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu lakini katika vyombo hivi. Haleluya. Tunataka turudishe akili hapa sasa tuanze neno la Mungu. Ujumbe wetu wa leo utasema kwamba Pasaka halisi. Pasaka halisi. Pasaka halisi. Ujumbe huu Mungu alinipa toka wiki ile iliyopita. Lakini nashukuru leo tumepata nafasi hii. Tunaelekea kwenye sherehe mbalimbali, hasa tunaelekea kwenye wiki ya Pasaka na tuna semina. Lakini tungetamani kujua kitu gani ambacho tunailisha kwa ajili ya Pasaka. Kwa nini tunasherehekea Pasaka na kwa nini Pasaka ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watu wa dunia wanasherehekea Pasaka kwa namna ambayo wanajua wenyewe. Wengine wanafanya Pasaka kwa anasa na vitu vingine vingi. Na yamkini hata watu wa Mungu tunasherehekea kwa namna hiyo hiyo ya kama dunia vile inavyosherehekea. Tunakula, tunakunywa, tuna watoto wananunuliwa nguo, zawadi na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuone Pasaka halisi, maana ya Pasaka kibiblia. Kwa utangulizi tu kwamba neno Pasaka kwa Kiingereza unaitwa Passover au Passover, wanasoma kwenye Biblia ya Kiingereza Passover. Na Passover tunajua kwa Kiswahili ina maana pita juu, pita juu. Kwa maana ya Pasaka ni pita juu. Lakini ukisoma kwa wenzetu wa wana wa Israeli au Waebrania walipokuwa wakisherehekea, kwa neno lao wanatumia neno Pesach, Pesach ambayo inamaanisha ni pita juu. Tunaona kidogo kwenye utangulizi maana yake nini. Lakini kwa kuanzia tujue kwamba Pasaka au Passover maana yake ni pita juu. Pita juu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 ndio msingi wa Pasaka ilipoanzia, Mungu alipoamuru Pasaka ifanyike. Kwa hiyo tukisoma kwenye hiyo sura, tutasoma baadaye, tunaona kwamba ni sherehe au ni tukio ambalo mojawapo zilikuwa sherehe ndogo ndogo nyingi, mikate isiyotiwa chachu na vitu vingine, lakini ilikuwepo Mungu akaamuru kitu kinaitwa Pasaka. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni kuadhimisha kwa wana wa Israeli walikuwa wanaadhimisha kama sherehe fulani kwa kumtoa mwana kondoo na kumchinja, na kafanyika Pasaka. Kwa hiyo walikuwa wanaadhimisha kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaadhimisha kwamba ni muda au ni siku ambayo Mungu aliwatoa kutoka kwenye utumwa au bondage ya Israeli, na hatimaye wakatoka kwenye mfumo wa utumwa wakaenda ile nchi ya ahadi. Usiku ule Mungu aliagiza Pasaka. Kwa hiyo tunaona kahistoria yako kafupi kanasema kwamba Pasaka pita juu au kutoka kwenye bondage au utumwa uliokuwepo katika Misri kwa wana wa Mungu, taifa la Israeli au Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wana wa Israeli walikuwa wanasherehekea hiyo Pasaka au Pesach au pita juu. Sherehe hizo zilikuwa zinafanyika siku ya 14 ya mwezi. Mwezi unasema wa Nisan, Nisan au Abibu. Unajua unaposoma neno lazima upitie vitu vyote. Nilikuwa napitia mpaka zile footnotes za kwenye Biblia zinaonyesha nini. Ukisoma kwenye Biblia kuna ka message pale click kanakuletea mistari mingine mingi hasa Biblia za Kiingereza. Mwezi wa Nisan au Abibu. Mwezi wa Nisan au Abibu ni mwezi wa 3 mpaka wa 4. Ndio maana hata sisi tunasherehekea mwezi wa 4 Pasaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Japo wao wameongeza miezi siku 8 mbele. Kwa hiyo kwa tarehe hizo wanasherehekea hiyo. Lakini nia yao sherehe hizo ilikuwa ni kusherehekea ukombozi wao kutoka kwenye mateso Ya Farao, mateso ya Wamisri, wakatoka baada ya utumwa huo miaka 430 kwenda kumtumikia Mungu wao, na Mungu akawaahidi nchi ya ahadi ya Kanaani. Kwa hiyo Pasaka ilianzia pale. Hebu tusome kitabu cha Walawi sura ya 23 mstari wa 5. Tuanzie na kitabu cha Kutoka 12 kuanzia mstari wa 3 wa kwanza mpaka wa 3. Tutasoma. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Anamwambia Musa na Haruni kwamba, mstari wa 3, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atawataa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao na mwana kondoo kwa ajili ya hiyo. Mstari wa 4, na ikiwa utaona pale hakuna amuru sasa kwa habari hiyo ya Pasaka. Ukisoma mstari wa 6, nanyi mtamweka siku ya 14 ya mwezi ule na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Hiyo ni historia ya Pasaka. Ukisoma pia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 5. Naomba mmoja asome pale. Tumia mic sababu inachukuliwa live. Walawi sura ya 23 mstari wa 5. Kitabu cha Walawi 23 mstari wa 5.
Amen. Mstari wa 5 kitabu cha Walawi, nitasoma kwa jina la Bwana.
Ndio. Amen.
Biblia inasema mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Siku ya ngapi? Ya 14. Tunaona hiyo ni historia ambayo Pasaka Mungu alikuwa anaiagiza, na hayo Mungu alikuwa anayaagiza. Ilikuwa inaagizwa nini? Sherehe ya kupita juu, Pasaka. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka, na ukitaka kujua namna ambayo Pasaka ilihusika ni kitabu cha Kutoka, Exodus. Kutoka maana Exodus sababu neno la Kiingereza Exodus maana yake ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Exile, Exodus. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kitabu cha Kutoka ndio kinaonyesha maana halisi ya Pasaka. Wana wa Israeli tunasoma Kutoka kwa sababu wametoka kwenye utumwa, wakatoka wakaenda kwenye nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma sura ya kwanza utaona jinsi gani yale mateso waliokuwa nayo wana wa Israeli walipokuwa pale Misri. Tunasoma baada ya muda fulani, miaka 400, zaidi ya 400, baada ya Yusufu kukaa kule Misri, akatawala, akawa mmoja wa watawala wakubwa katika nchi ya Misri kwenye utawala wa Farao. Wana na alichukua familia yake ile iliyokuwa mbali naye wakapeleka. Tunasoma sababu njaa ilitokea kwenye nchi ile. Yusufu akasoma ndugu zake wote wakaenda kwenye Misri. Kwa hiyo walipofika kule Misri walizaliana kiasi kwamba Farao mpya aliyeinuka baada ya Farao alikuwa na Yusufu akapata Musa. Na tunaona jinsi gani, tunafahamu wote jinsi gani Musa alivyoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 6. Naomba Musa usome pale.
Kutoka sura ya 3 mstari wa ngapi?
6 mpaka 10.
6 mpaka 10.
Tunafahamu hiyo mistari. Soma 6 hapo tutakukatisha.
Sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu anamwambia Musa, ndio.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Ndio. Ndio.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Inatosha. Kwa hiyo tunaona Kulikuwa kuna kilio na kusaga meno, kulikuwa kuna mateso. Mungu mwenyewe anasema nimeona maumivu ya watu wangu. Kwa hiyo ukisoma mstari unaofuata anasema akamtuma Musa kwa ajili sasa ya waondoa taifa la Mungu kwenye mikono ya maumivu, kwenye mikono ya kilio, kwenye mikono ya mateso ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na walikaa kule ndani miaka 430, 400 na wako kwenye utumwa. Ndipo Mungu akasikia kilio chao, akasema sasa ngoja niwatoe hao watu. Lakini hii tunaisoma yote ni historia ya Pasaka, tunaisoma sasa kwenye kitabu cha 12 cha Kutoka, sura ya 12. Sura ya 12 sasa. Sura ya 12.
Sura ya 12
Soma kuanzia mstari wa 12.
12:12, kitabu cha Kutoka nitasoma. Maandiko yanasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Soma na 13.
13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate.
Rudia tena, nitapita.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Ndio. Sasa wakati Mungu anaamuru taifa la Israeli litoke kule kwa kumtuma Musa kwa Farao, Farao alikuwa mgumu, hataki kuachia wana wa Israeli wakamtumikia Mungu. Ndipo Mungu akaagiza mapigo zaidi ya 10, lakini pigo la mwisho la 10 nafikiri ndio hili. Akaagiza ya kwamba watauliwa wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, kuanzia kwenye nyumba ya Farao, wa wanadamu pamoja na wanyama. Ili pigo ambalo Mungu aliachilia. Lakini alitoa maelekezo kwa Mungu kwa Musa, akamwambia ili pigo hili lisiwapate taifa langu Israeli. Aliwapa maelekezo. Maelekezo aliyowapa ni kwamba watafute mwana kondoo, mwana kondoo msafi. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi, huyu mwana kondoo sifa zake tutaweza kuziona. Lakini mwana kondoo sifa mojawapo ilikuwa ni msafi. Mwana kondoo huyu achinjwe, halafu pia ile damu ipake kwenye miimo ya milango, ili kwamba Mungu anapopita na hasira yake kwa ajili ya kuwaua wazaliwa wa kwanza, malaika ambaye ametumwa kwa ajili ya kuharibu, kuwaua wazaliwa wa kwanza, akapita juu kuziacha zile nyumba za wana wa Israeli ambazo miimo yao ina damu. Bwana asifiwe sana. Ndipo neno Pasaka linapoanzia. Kwa hiyo malaika aliposhuka siku ile akaua wazaliwa wa kwanza wote, lakini alipofika kwenye nyumba za Israeli, kwa sababu alikuwa amepewa maelekezo, ilikuwepo damu, yule malaika au Mungu mwenyewe aliposhuka kwa hasira yake, Biblia inasema alipita juu akaziacha zile nyumba za Israeli, alipita juu. Ndipo Pasaka ilipoanzia. Kwa hiyo tunasoma neno Passover au Pasaka kuanzia kwenye sura hii, kwa sababu malaika hakuangamiza taifa la Mungu, aliangamiza taifa la Misri kwa wazaliwa wa kwanza, lakini walipewa maelekezo. Kuna kondoo, mwana kondoo alichinjwa, na ile alipoiona ile damu alipita juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Pasaka inapoanzia. Alipoiona ile damu, malaika mharibifu amekuja kuharibu, kuua katika milango, alipita juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Pasaka inapoanzia. Kuna mnyama alichinjwa na ile damu ikawekwa kwenye milango. Sasa baba yetu na somo moja linatufundisha kwamba the reflection of Jesus in the Old Testament, yaani jinsi Yesu anavyojionyesha kwenye Agano la Kale. Somo lile linaendelea nao wanafundisha Jumanne. Kwa hiyo Yesu alianza kuonekana kwenye mfano huu pamoja na mifano mingine. Baba yetu anatufundisha kwamba kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 Yesu alianza kuonekana pale, kwa sababu kuna mnyama alichinjwa baada ya Adamu na Hawa kufanya ukaidi maagizo ya Mungu, wakavaa ile ngozi. Yesu alianza kuonekana pale. Lakini sehemu nyingine ambapo Yesu alianza kuonekana Ni sehemu hii ambapo mnyama huyo alichukuliwa akachinjwa, damu yake ikawekwa kwenye miimo, ili malaika wa Bwana, malaika mharibifu anapokuja alipita juu akaacha kuharibu. Lakini kwa sababu gani? Kuna damu ya mwana kondoo msafi aliwekwa kwenye miimo ya mlango. Tunasoma kwa nini tuna Agano la Kale kwenye Biblia yetu? Kwa sababu linatupa picha kwa habari ya Yesu alipokuwa anatokea na maelekezo maalum kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo hii ni picha ambayo inatokea, ni picha ambayo asili yake ndio tunakuja kuisherehekea, na hii siku Mungu aliamuru kwamba itwe Pasaka, na ndio maana ikaendelea mpaka kwenye Agano Jipya ikasherekewa Pasaka. Sasa Pasaka maana yake ni kupita juu. Malaika wa Bwana anapokuja kuharibu anapita juu, watu wa Bwana hawaangamii. Unapotokea uharibifu, kwa sababu hawa watu wana damu tayari, watu ambao wanaitangaza damu. Uharibifu unapokuja hauwafikii watu hao, kwa sababu kuna damu juu yao ya mwana kondoo. Ni hatari sana kama mtu anaishi nje ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Mhubiri mmoja wiki iliyopita alifundisha akasema kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho, sisi ni nyumba ya Mungu, ni jengo la Mungu. Mungu anaishi ndani yetu. Kwa maana baada ya kufa kwake Kristo tumewekwa tayari kama watoto wa Mungu na Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo mharibifu anapokuja kwenye mtu huyo, kwa sababu ana Mungu ndani yake, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema juu yake, kwa sababu mwana kondoo wa Pasaka yupo ndani yake, uharibifu unapokuja kwa mtu huyo hawezi kumpata. Na ndio maana ni hatari sana kama mtu hajaokoka. Kama mtu hajaokoka, narudia huko, kama mtu hajaokoka anaishi nje ya damu ya mwana kondoo, uharibifu unapokuja hakika mtu huyo ataangamia. Uharibifu wowote unapokuja, labda iwepo neema ya Mungu, kwa sababu anaishi nje ya damu, kwa sababu mharibifu anapokuja lazima aangamize. Hao watu wanakuwa hawana ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio maana ya Pasaka tunayoiendea. Pasaka tunayoiendea sio kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya mavazi au kwa ajili ya anasa za disco, sababu tunaangalia mpaka kwenye WhatsApp huko na wanausha huko. Sio kwa ajili ya disco, sio kwa ajili ya sherehe mbalimbali tunafanya na kula vyakula, lakini tunasherehekea Pasaka kwa sababu kuna mwana kondoo amechinjwa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa kwenye utumwa kule Misri. Mwana kondoo anashuka kwa ajili ya kutuondoa kutoka. Ndio maana kitabu kinaitwa Kutoka. Kutoka kwenye mikono ya Wamisri na tunaenda kwenye nchi ambayo baba yetu ametuagiza. Hiyo ndio Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwenye Agano Jipya, sababu tumesoma mistari mingi kwenye Agano la Kale. Twende kwenye Agano Jipya. Soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Twende na muda Musa. Nataka kumaliza sababu ratiba ni.
Mstari wa 29 Yohana sura ya kwanza inasema, siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake,
Ndio. Yohana huyo anamuona Yesu. Ndio.
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama, anamuona nani? Mwanakondoo wa Mungu. Kwetu tulimuona mwanakondoo mnyama ambaye amechinjwa akaweka damu ya Mungu. Damu yake kwa kwenye milima ya mlango. Lakini sasa hapa Yohana anatazama, anamuona mwana kondoo sio wa mnyama, mwana kondoo wa Mungu. Sasa anakuja kuichukua dhambi ya ulimwengu. Picha tuliona kule ni mwana kondoo wa mnyama, lakini Agano Jipya sasa linasherehekea Pasaka halisi ya mwana kondoo wa Mungu anayekuja kuchukua dhambi ya ulimwengu. Soma kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 15. Hili ni Agano Jipya la Yesu sasa. Tusoma Agano la Kale lilikuwa linaleta picha ya Pasaka. Twende Agano Jipya ambalo ni Pasaka halisi.
Mstari wa 25 kitabu cha Luka 22
No, Luka 22 kuanzia 15.
kuanzia 15 inasema, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Ndio. Huyo ni Yesu mwenyewe anasema.
Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane Ninyi kuamini. Maana waambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Ndio. Hapo hapo ishie. Kwa hiyo Yesu sasa tunaona sasa anakula Pasaka ya mwisho ya alipokuwa duniani kwenye uhai wake. Akawaambia sili tena Pasaka hii, sili tena mpaka wakati utapo.
Kuja ufalme wa Mungu.
Hebu some tena, naona watu hawajasikiliza. Nataka tupate hiyo kitu. Hapo nataka pazuri hapo. Soma hapo tena.
Mstari wa 16 nasema, kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Hadi tena Pasaka mpaka itakapotimizwa ufalme wa Mungu. Kwa ina maana tena anakula Pasaka yake ya mwisho hapa duniani. Hiyo ni Pasaka. Akatoa kikombe, akatoa damu yake. Maana yake nini? Sehemu nyingine akawaambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ukisoma kitabu cha Wakorintho, ndio maana tuna meza ya Bwana. Tunapofanya meza ya Bwana ni kwa sababu tunamkumbuka Yesu na kifo chake. Katika ile siku ya Pasaka alipotolewa kuwa mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema hivi kuna meza ya Bwana ambayo tunafanyaga hapa kanisani. Kwa ajili ya nini? Tunakumbuka kifo cha Yesu. Tunakumbuka yeye kama mwana kondoo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa sababu gani? Ametutoa sasa sisi tuliokuwa zamani huko tumefarakana na Mungu tulipokuwa Misri. Akaturudisha sasa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunapoitumia meza ya Bwana tunamkumbuka. Tunakumbuka kifo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kifo cha Yesu ndio Pasaka halisi ambayo ilitolewa kwenye kitabu cha Kutoka 12. Kwa hiyo Yesu alikuja sasa fulfill, kutimiliza Pasaka halisi. Kwa sababu amekuja akasulubiwa, akabeba dhambi ya ulimwengu. Na hasa Yesu alitolewa sio pamoja tu na kututoa kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani. Lakini jambo la kwanza alilofanya Yesu ni kuichukua dhambi ambayo ilikuwa imetutenganisha sisi na Mungu. Na ndio maana Mungu anapomtazama mtu ambaye hajaokoka, hajamkiri Yesu, hana Yesu ndani yake, Mungu anamtazama mtu huyo kwa hasira. Mungu anamtazama. Lakini ni kwa sababu gani? Haioni damu ambayo imechukuliwa, yani amemtoa mwanae kwa ajili ya ulimwengu, lakini kuna mtu bado amemkataa. Neema ya Mungu bado inamuita. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu hajaokoka leo hata hapa, au wokovu wako unasuasua, ni vyema sana kutengeneza. Ni hatari sana kuishi nje ya damu ya Yesu. Hatari sana. Na hii ndio injili yenyewe. Injili ya Yesu inasema kwamba watu amekuja akafa kwa ajili ya watu, watu waokolewe, watu wapone, warudishwe kwa Mungu, lakini pia atakuja kulichukua kanisa lake. Hiyo ndio injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana Yesu amefanyika nini? Pasaka yetu. Sasa siku ile ambayo Yesu alikufa, tunasema sisi tunaadhimisha kama Ijumaa nini? Kuu. Ijumaa. Na siku hiyo kuna wengine wameweka mapokeo yao ya kwamba hatuli nini? Tuli nyama. Kwa sababu ina nini? Ina damu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwenye Pasaka yetu ilishafanyika mara moja hivi. Haijirudii tena, damu ilishamwagika tayari. Haturudii tena. Unajua kwenye kanisa baba yetu mwalimu wa Biblia anafahamu kuna vitu ambavyo ni doctrine, ni fundisho halisi. Alafu kuna vitu ambavyo ni dogma. Dogma ina maana nini? Mapokeo. Dogmatic ni mapokeo, dogmas. Lakini kanisa letu sisi linafundisha fundisho. Tunaposema Yesu alikuja kuwafia watu au tunatumia jina la Yesu, ni fundisho. Ubatizo ni fundisho. Lakini tunaposema kwamba kwa habari ya kutumia mafuta au kutumia mafuta ya upako, hizo ni dogmas, sio fundisho la Yesu.
Au tunaposema sijui maji au keki za upako, that's not doctrine. Dogmas hizo. Sasa dogma au mapokeo sio msingi wa Yesu na sio lazima kuyafuata. Au unaposema Ijumaa tusile nyama, hii ni dogma, ni mapokeo. Lakini fundisho tunalisoma kwamba Yesu amekuja akafa kwa ajili ya ulimwengu, damu yake ilimwagika kwa ajili yetu. Tumerudishwa kwa Yesu kwenye Pasaka ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaye mwana kondoo wa Pasaka. Sasa nataka nisome kwa nini Yesu Pasaka. Sasa tuichambue kwa namna kidogo, alafu tutaenda kumaliza. Namalizia, sio. Kwa nini Pasaka? Nasema tunasoma somo hili kwa sababu tunaendea hilo tukio ili kwamba mtu wa Mungu ujue nini unachokisherehekea. Usiende kama mataifa. Uwe na msingi wa fundisho la kwako, kwa nini nasherehekea Pasaka? Yaani kwangu Pasaka ni nini? Nisiende tu kama mataifa yanayofanya. Mimi kama mtu wa Mungu naikumbuka Pasaka kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema huu mwezi wa 3 na wa 4 ndio Pasaka inaangukia. Ni tarehe ngapi? Tarehe 4 kuna Pasaka. Sasa tunachosherehekea ni nini? Kwa nini Pasaka? Jambo la kwanza, Pasaka kwa mtu wa Mungu inaashiria kutoka. Inaashiria kutoka. Tunaposema Pasaka kwa mimi niliyookolewa, nasherehekea kutoka. Ndio maana msingi wa kitabu cha Kutoka Agano la Kale. Naposherehekea Pasaka kwangu nini? Nasherehekea kutoka kwangu kwenye utumwa wa dhambi. Jambo la kwanza ambalo tunasherehekea kutoka ni kwa sababu zamani nilikuwa kwenye utumwa wa dhambi, sasa ninaishi kwenye sehemu ambayo Mungu ameniita. Hilo ni jambo la kwanza. Nasherehekea kutoka kwenye mahusiano ambayo Mungu alikuwa ananiona kwa hasira, lakini Yesu amekuja kuweka patanisho kati ya mimi na Mungu. Sasa naishi sehemu ambayo Mungu ni rafiki yangu, ni baba yangu. Ni kutoka. Sasa unaposherehekea kutoka lakini bado uko Misri, that's not Passover. Hii sio Pasaka. Hiyo sio Pasaka. Pasaka unasherehekea kwa sababu zamani ulikuwa kule Misri. Sasa uko kwenye, tusome kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Soma kitabu hiki kinadhihirisha maana ya Pasaka. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Sura ya kwanza mstari wa 13 kitabu cha Wakolosai.
Ndiyo.
Biblia inasema mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Soma polepole. Alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme
Sikiliza, ametuhamishaje na tumeingiaje kwenye ufalme wa Mwana wake? Kwa kifo cha Yesu akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani malizie.
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ndiyo. Kwa hiyo tunaona baada ya Yesu Pasaka ilikuwa ni uhamisho kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye maumivu ya Misri, kutoka kwenye uovu wa Misri, kutoka kwenye mateso ya Misri. Kwa mtu wa Mungu sasa leo tunahamishwa kwenda kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa tunaposherehekea Pasaka maana yake nini? Tumetoka kwenye nguvu za giza. We are no longer there. We are no longer in darkness. Now we are living in the kingdom of God. Hatuishi tena kwenye ufalme wa giza, tunaishi kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo ndio Pasaka. Sasa kama unasherehekea Pasaka lakini bado uko Misri au uko gizani, hiyo sio Pasaka hiyo. That's not Passover. Kama unasherehekea Pasaka bado uko dhambini huko, au unasherehekea Pasaka bado uko kwenye baa, kwenye disco, kwenye nini, kwenye anasa za dunia, hiyo sio Pasaka. Pasaka inaashiria kutoka, yaani mtu wa Mungu tena usherehekee ibadani, kwa sababu unakuja ibadani sema nakushukuru Mungu, wokovu wangu umenipatanisha na Mungu, umenikomboa kutoka kwenye ufalme wa giza, nipo ndani ya Yesu, nakushukuru Mungu. Kuna neno moja tunasema kwenye Pasaka, Yesu amefufuka ndani yako. Yesu afufuke vipi? Alishakufa mara moja.
Tunapoachilia Pasaka tunasherehekea kwamba Yesu alishatukomboa, sio tena afufuke tena, afufuke tena vipi? Tunapenda kujiuliza siku ya Pasaka, Yesu amefufuka tayari, afufuke tena mara ya ngapi? Biblia inasema ameshakufa mara moja. Anaporudi akafufuka, anaporudi mara ya pili ni kuichukua kanisa. Afufuki mara ya pili. Hizi ni lugha ambazo tunajifariji wapendwa. Kwa hiyo Pasaka ameshatolewa mwana kondoo, ameshatuondoa kwenye ufalme wa giza. Now we are living, tunaishi kwenye ufalme wa mwana wa Mungu. Hata mtu aliyeokoka anasemea. Sasa kwa mtu ambaye hajaokoka ina maana nini? Anaishi bado kwenye ufalme wa giza. Ndio maana nasema leo kama mtu hajaokoka leo, chacha. Leo kama mtu hajaokoka lazima aokoke. Sisemi Chacha peke yake, lakini kuna wengine maisha yetu bado hayajakaa sawa. Kama wokovu wetu tunatetereka tetereka, lazima tuwe kweli tunasherehekea Pasaka ya kutoka. Wana wa Israeli, taratibu za Kiyahudi, nenda leo hii wanasherehekea mpaka leo, tena ni siku yao ya uhuru kama sikosei, kwa namna fulani wanasherehekea walitoka kwenye ufalme wa giza. Sisi tumeitwa kama mataifa, tuliko tumefarakana na Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Yohana kwamba sisi Yesu hakukusudia, lakini asema wale alikuja kwa walio wake na wale walio wake walimkataa, lakini wale ambao wamempokea walikuwa sio wake. Ndio sisi wa mataifa Gentiles tumempokea. Sasa hawa Wayahudi ambao walikuja kwao mpaka leo wanasherehekea Pasaka ya Agano la Kale, mpaka leo wanasherehekea kwa sababu umetoka kwenye mikono ya Wamisri mpaka leo. Nenda Misri au tafuta kwenye mitandao, mpaka leo wanasherehekea Pasaka ile. Lakini sisi watu wa Mungu ambao tumekubali tunasherehekea kutoka kwenye ufalme wa giza. Yesu analeta wokovu ndani yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Pasaka ni uhuru, Pasaka ni ukombozi. Hatusherehekei tuko kwenye nguvu za giza, ni ukombozi wa nguvu za giza. Kama kuna sehemu ambayo shetani anakutesa au mapepo yanakutesa au sehemu ambayo shetani ameweka makao yake ndani yako, hapo ndio ni siku ya kusherehekea Pasaka. Wanasema leo ni Pasaka, sikubali kuondoka kwenye nyumba ya Mungu kama mapepo bado yamenishika. Kama kuna nguvu za giza zinakufuatilia, Pasaka, Yesu mwana kondoo ametolewa tayari. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu wa Mungu hapa. Jambo la pili, Pasaka ni upatanisho au ni uhusiano mpya na Mungu. Tunatengenezwa upya na Mungu. Yesu anapokuja sasa kama mwana kondoo, anakuja kulipatanisha kanisa na Mungu wake. Maana hapo zamani tulikuwa tumeenda mbali, lakini Yesu anapokuja sasa anakuja kutengeneza daraja jipya. Na ndio maana tunasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15. Yesu anatamsha, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lizaalo anaipalua ili izidi kuzaa, lakini isiyozaa analitupa nje. Akasema sehemu moja mstari wa 5 au wa 6 pale, anasema nyinyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Kwa hiyo analeta connection mpya kupitia mzabibu wa kweli. Tunaunganishwa sasa na Mungu, tunakuwa na upatanisho na Mungu, tunakuwa tumeunganika na Mungu, tunakuwa sasa matawi yanayozaa matunda, tumeunganika na shina. Haleluya, haleluya. Tunakuwa tena tumepatana na Mungu, lakini hapo kwanza tulifarakana. Pasaka inaleta upatanisho mpya na Mungu. Kwa hiyo kama mtu hajapatanishwa na Mungu siku ya Pasaka, na Pasaka haisherekewi tarehe 4 au kila mwaka hii tunaofanya, ni adhimisho tu, lakini maana halisi Pasaka ni kila siku, kwa sababu mwana kondoo alishatolewa miaka 2000 iliyopita. Kwa kila siku kwa mtu wa Mungu ni Pasaka. Hatusherekei tu hii siku ambayo imewekwa kwenye Gregorian calendar. Hii kalenda ya Gregory hii hapa tunatumia sisi Tanzania. Ukienda hata kalenda ya Kiyahudi haipo hivyo. Mataifa mengine wana kalenda zao, baba ni shahidi. Nenda kwa Waebrania wa Israeli wana kalenda yao. Kwa hiyo hatusherekei Pasaka hii tunayotumia kwenye kalenda tunayotumia hizi. Lakini tunasherehekea Pasaka kila siku kwa sababu mwana kondoo alishakuja. Anatengeneza maisha mapya kwa kila mtu. Ameleta upatanisho. Haleluya. Hiyo tunaisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Nataka nimalize, naona muda unazidi kwenda. Soma hiyo kitabu ya Mose, ni muhimu sana.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Alafu nitamalizia pointi ya tatu. Nimesema pointi ya kwanza, Pasaka kwa mtu wa Mungu ni kutoka au ukombozi. Pointi ya pili ni upatanisho au uhusiano mpya na Mungu wetu. Maana ya Pasaka. Soma kitabu cha Petro wa kwanza.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Ndio. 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 Unaona, ameleta uhusiano mpya kupitia Pasaka, kupitia damu yake iliyomwagika. Sio tu na ile damu ya mnyama ya kuweka kwenye milango, hapana, lakini damu ya Yesu ya mwana kondoo wa Mungu tuliyemsoma katika Yohana. Pointi ya mwisho, Pasaka ni ulinzi au neema ya Mungu, ulinzi kwa watoto wa Mungu. Tumalizie hiyo point. Tunasoma kwamba damu ya Yesu inapokuwepo juu ya mtu au mtu anapompokea Yesu, tayari damu ya Yesu inakuwa inamfunika yule mtu. Mungu anapomwangalia yule mtu hamuoni tu yeye, lakini anamuona Yesu ndani yake. Kwa hiyo tunao ulinzi. Mtu anayempokea Yesu tayari ana ulinzi ndani yake. Kwa sababu gani? Mharibu anapokuja au mabaya yanapoachiliwa kwa mtu au kwa jamii au kwa nchi, inapokuja tauni kwa ajili ya nchi, kwa sababu mtu ana damu ndani yake, malaika wa Bwana au malaika wa uharibifu anapita juu, anapita juu, anapita juu, anapita pembeni, anapita. Kwa sababu gani? Kuna damu pale tayari ya mwana kondoo ametolewa tayari. Kwa hiyo Pasaka kwetu ni ulinzi. Ndio maana narudia tena mara pili, kama hujaokoka, uko nje ya Yesu, hauna ulinzi, hauna ulinzi. Ni rahisi sana kwa uharibifu unapokuja duniani, lazima ukupate. Kwa sababu gani? Uko nje ya damu. Kwa sababu uharibifu unapokuja, unapoiona damu ya Yesu iko ndani ya mtu, unapita pembeni, unapita juu. Ndio maana halisi ya Pasaka. Kwa Pasaka kwetu sisi ni ulinzi. Soma kitabu cha Petro wa kwanza hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Ni ulinzi Pasaka kwetu sisi. Hatusherekee.
Inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari.
Inatosha hapo hapo. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo amesema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa sababu gani? Damu ile inapokuja hapo, inapokuwa ndani ya mtu, ni ulinzi tosha kwa mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Pasaka kwetu ni ukombozi, watu wa Mungu. Pasaka kwetu ni upatanisho. Pasaka kwetu ni ulinzi. Pasaka kwetu sio kula na kunywa. Na Pasaka ilishafanyika mara moja, haitafanyika Pasaka nyingine yoyote. Kristo alishatolewa tayari. Kilichobakia, kama uko nje ya Yesu, mpokee Yesu leo. Leo mpokee Yesu. Afanyike upatanisho, afanyike Pasaka. Na Pasaka sio ile sherehe. Pasaka kwa mtu wa Mungu ni kila siku, kila siku, kila siku. Hatusherehekei Pasaka kwa kwenda disco na kufanya anasa za kila namna. Lakini Pasaka ni upatanisho. Tunakumbuka ukombozi ambao Yesu alitoa. Sisi watu wa Mungu ambao tulikuwa huko utumwani na sasa tuko ndani ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa ujumbe huu mfupi naomba tusimame. Tunapoingia kwenye maombi na mtumishi wa Mungu atakuja hapa. Tusimame wote kwa Mungu. Sisi sio kama wale, sio kama wa dunia. Pasaka kwetu ni tofauti na dunia. Pasaka kwetu alitolewa mwana kondoo. Ameleta ukombozi, ameleta kutoka.